Leo nitakufundisha somo zuri na somo tamu zaidi, na ili somo litamgusa kila mtu kwa sababu kila mtu ana maadui. Na leo nitakufundisha mbinu 5 za kuwashinda maadui zako pasipo kupigana nao. Ikumbukwe, kupigana na maadui hiyo ni vita, na vita ina kawaida ya kuleta madhara pande zote kuu mbili. Yaani usidanganye hata siku moja tukipigana vita hautopata madhara. Hata kama utashinda, kuna madhara yataweza kubaki kwako ama kwa watu wako. Sasa leo nitakufundisha mbinu 5 za kuweza kuwashinda maadui zako pasipo kupigana nao. Ikumbukwe vita ya kwanza ilipiganwa mbinguni kati ya Mungu na yule joka, na Mungu aliweza kushinda vita hiyo. Na ndo maana sisi hadi leo huwa tunaamini kwenye vita yote ile tukimshirikisha Mungu tutashinda. Lakini ukiachilia mbali kumshirikisha Mungu, kuna maarifa ambayo yatakusaidia uweze kushinda vita nyingi zaidi hapa duniani. Vita inaweza isiyo ya kupigana mabomu, inawezekana ikawa vita ya biashara, inawezekana ikawa vita ya kielimu, inawezekana ikawa vita ya kimaendeleo tu kiuchumi. Vita zipo nyingi sana. Sasa leo nitakupa njia 5 zitakazokusaidia uweze kushinda maadui zako pasipo kupigana nao. Na njia ya kwanza ni pose as a friend but walk as a spy. Siku zote ukitaka kumshinda adui yako bila kupigana naye, wewe tu jifanye kama rafiki yake, lakini fanya kazi zako kwa uweledi kama mpelelezi. Utaweza kusoma mbinu zake zote na utaweza kumwangamiza kiurahisi pasipo yeye kujua kama wewe unamwangamiza, kwa sababu utakuwa unatumia third party, utakuwa unatumia watu wengine kumwataki. Njia ya pili, cancel your intention. Ficha nia yako halisi. Yaani kama unafanya kazi kwa mtu na wewe una mpango kufungua kiwanda kama kile cha bosi wako, usizungumzie kabisa hayo maswala. Eti wewe unataka na mimi nifungue kama hichi, atakufukuza kazi, atakuwekea uadui, atakuwekea upinzani. Fanya mambo yako kimya kimya, ficha nia yako halisi. Mfano kama labda unafanya kazi kwenye kiwanda cha matofali, wewe zungumza masuala ya mapishi, siku moja nataka niwe na mgahawa wangu, lakini hata kama intention yako ni kuwa na kiwanda cha matofali kama bosi wako. Lakini njia ya tatu ya kuweza kuwashinda maadui zako pasipo kupigana nao ni unaambiwa always less than necessary. Talk less than is necessary. Siku zote ongea kidogo tu kama inawezekana, kwa sababu watu waliojikuta wanafanya makosa pasipo wao kujua, wengi wao ni walikuwa walopokaji sana. Wanaongea ovyo, wanaongea sana, wanajikuta mipango yao yote inakuwa hadharani. Mwisho wa siku wanajikuta wako weupe, maadui zao wanawataki kiurahisi. Ukiwa hauongei sana, unamnyima uhuru adui yako akujua na kupigia kwa engo gani. Na wewe utamsikiliza sana kuliko kuzungumza naye. Utaweza kumsoma huyu mtu ni mtu aina gani, na utaweza kumshinda kiurahisi pasipo hata kuingia naye kwenye uwanja wa vita. Njia ya tano inasema use the surrender tactics. Siku zote itumie njia ya kujisalimisha kwa uongo, tunaitaga the white lie. Yaani unajifanya kama umeshindwa hivi. Ah bwana, wewe ndo mkuu bwana. Ah, I say, hakuna kama wewe bwana hapa mtaani. Ah bwana, mimi mwenyewe nakuangalia wewe tu. Ukitumia hii njia mara nyingi sana, utaweza kumpumbaza adui yako na ajione kama yeye ni bora, kumbe wewe unazidisha ubora wako chini chini pasipo yeye kujua. Mara nyingi watu waliweza kufeli ni walijikuta wanajiinua kabla ya wakati wao. Ndio maana Robert Greene aliweza kuandika kitabu cha 48 Laws of Power. Ndani yake akaweza kuzungumzia pointi moja ikisema never outshine the master. Watu wengi walioangamia ni walitaka kuonekana bora kuliko maadui zao akati muda bado haujafika, ama kuonekana bora kuliko bosi wako akati muda bado haujafika. Muda wenyewe hautoamua kama wewe umejipanga au haujajipanga. Watakushambulia endapo utaonyesha kitu ambacho kipo ndani yako. Lakini njia ya mwisho ni fanya mafanikio yako yaonekane kama yanakuja kiwepesi zaidi.
Kama hayaji kwa hustling. Siku zote usizungumze hustling zako, kwa sababu adui atagundua mapungufu yako yako wapi. Wewe zungumza vitu vizuri tu. Ndio maana mastaa wengi mtandaoni huwa hawaposti vitu vibaya, huwa wanaposti mambo mema tu, huwa hawaposti hustling zao, huwa wanaposti wanavyotumia tu fedha ili kuwanyima uwanda maadui zao washindwe kuwasoma vizuri. Naitwa Rev_yaziel, ni mwalimu wa masuala ya kijamii, kiuchumi pamoja na kiimani. God bless you wherever and whatever you are. Usiache kusubscribe, kulike na kutufollow ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara pale pindi tu zinapoweza kutoka.
God bless you, God bless you. Kama umebarikiwa zaidi na mafundisho yetu mazuri kabisa, Mungu wa mbinguni akubariki. Leo umejifunza somo zuri zaidi, njia tano za kuweza kuwashinda maadui zako pasipo kupigana nao. Lakini nikukumbushe usiache kusubscribe channel yako nzuri kabisa hii ya Rev_yaziel kupitia ukurasa wa YouTube. Lakini usiache kutufollow kupitia ukurasa wa TikTok, Instagram pamoja na Facebook kwa jina moja tu la Rev_yaziel. Mungu wa mbinguni akubariki zaidi. Lakini vile vile usiache kutufuatilia na kufuatilia masomo mengine mazuri zaidi. Lakini jumbe hizi usiache kushare kwa ndugu, jamaa pamoja na marafiki. Mungu akubariki zaidi.